Leo senior umefanya kazi njema kabisa. Mimi karibu nilie. Venye nimeona Mark analia, mtoto wa mtu, a professional guy mwenye ako na kazi yake, eh? Anafanyiwa hivi. Dave leo, mimi leo today ni ile siku, leo ndio ile siku mmefanya kazi nzuri sijaiona mkifanya. Let me just forget about the past, but this, the one for Mark, you did it better. You know why I'm telling you did it? Manake wewe uko na njia mingi. You have so many ways for doing something. Mungu wanga anakutumia vizuri kabisa. I like the way you did it. Perfect. You did it perfect. Mimi nimeona chungu. Ningeona chungu. Hadi nikafikiria si yule Mungu wa Dangula ingie tu kwa roho yako. Baada ya huyu jamaa, baada ya Tom, baada ya Mark akipona tu hivi, ile roho ya Dangula na wale wa Masai ingie kwa roho yako na utoe moyo ya huyu jamaa. Lakini leo umefanya kazi safi kwa kutembea na pastor. That's the only thing I can congratulate you for. Kwa kutembea na pastor hapo tick. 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 Kuna headline zingine nimeona hapo sijaji watch. Sitamini hizo headlines. I will not trust them until I watch them. Naona hapo umeandika ati babu anataka kazi kwa ofisi yako. Heri upe Ndolo, but not babu. Heri upe Ndolo. Huyu babu hata akiamua kubadilika, yeye auliwe hivyo hivyo. Manake amenyanyasa huyu jamaa. Amenyanyasa hata kuliko venye Champe alinyanyasa, hapo venye Ndolo alinyanyasa Champe. I'm very sure who, Tom. Tom wewe. Tom. Mark, najua utakuwa sawa. Tena anza ile kesi ya Tom. Huyu jamaa anatudanganya. Huyu mganga huyu anajifanya ameokoka. Naweza kumbuka huyu jamaa alisema hiyo kitu aliwachiwa na mababu. Na mimi uganga yake haiko ile real sana. Maana yake anadanganywa kama mtoto. Lakini senior, try to upe pesa yake ili pia ukue safe on your side, na familia yako ikuwe safe. So huyo asikudanganye ati amekokwa. Hivyo ndio mwalimu alisema alikokwa juzi, alirudi na uchawi kwa True K TV. Sasa huyu mama, huyu jamaa sidanganya amekokwa. Maybe anadanganya tu hapo, mwanake Biblia ndiye imemtuliza. Biblia ndiye imemtuliza. Mara sijaje sema amekokwa. Bado, bado. Huyu jamaa must be killed. Mimi napiga vote yes, lazima auliwe. Yaani penye nimeona huyo Mark analia, kuna kitu imetoka kwa akili yangu. Unajua mimi sijai ua mtu. Hata sijawahi stua mtu na bunduki hiyo nataka kuua. Hiyo bado. Bado na I will never do that unless otherwise you cross my line. But kusema ukweli, kitu ingine imetoka kwa roho, kichwa yangu ikakuja kwa moyo wangu, eh? Nikachukua ile picha ya Dangulu na wale Masai na nikaweka kwa roho yangu, nikasema hii Dave, can this spirit appear to Dave's heart so that abadilike na toe huyu moyo ya huyu pastor, huyu mganga. Lakini najua Mungu ataponya Mark. Mark, mnakuombea. Lakini Dave, leo umefanya kazi safi, the approach, the plans, top notch. Lakini mimi kitu nasema ya mwisho, That guy, give him his money, mambo iishe. Give him his money, manake anaweza zifanya hapo, ameokoka, ameokoka, kumbe bado. Kutoa shetani ambao umewachwa na babu sio rahisi. Need time. Me, I know it need time. Give that guy money, msikuwe unamplay akili. Mpe hata kama ni 150, mpe. Mimi nitakuwekea kitu, lakini kazi ambayo umefanya, good job. May God bless you. Let's meet to the next episode for more clarification.